Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa msikilizaji wangu, ninakusalimu katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Karibu tena kwenye kipindi chetu, tuendelee kujifunza habari ya ufalme wa Mungu. Tuombe. Baba wa neema, Mungu mwenye nguvu, mtakatifu, mfalme mkuu, tunakushukuru wewe utupendaye, unayetuwazia mawazo yaliyo mema, unayejishughulisha na mambo yetu. Asante kwa jinsi ambavyo Mungu unatutetea na kutupigania. Pokea sifa wewe peke yako uliyeziumba mbingu na nchi. Pokea sifa wewe Mungu mfalme usiyelala. Ni wewe peke yako uzima wetu na wokovu wetu. Tunakuja mbele zako Mungu kupitia damu ya Yesu. Tunakusihi Mungu wa rehema ukatutakase akili, miili na roho na dhamira zetu, ili Baba mtakatifu tunapoenda kujifunza neno lako likapate kutusaidia. Fungua na fahamu zetu na akili zetu, ukatupe E Bwana roho na neema ya kufundishika sawa sawa na kitabu cha Isaya 50 mstari wa 4 mpaka wa 5. Baba tunakusihi fungua na masikio yetu ya ndani ili nuru yako ya Injili kapate kutuzukia kupitia neno lako. Ni katika jina la Yesu Kristo. Nami naomba ukanitumie Mungu kama chombo tu mfalme kilichotengwa kwa ajili ya kazi yako iliyo njema. Baba, kusudi lako likapate kudhibitika mbele ya watumishi wako. Baba, wasaidie wasikilizaji wangu wote watakaosikia, wape neema ya kupokea habari ya ufalme wako na kusudi lako la kutuweka duniani, na tukajue mahali ambapo tumekwama tukapate kuvuka sawasawa na kusudi lako. Amen. Karibu mpendwa msikilizaji wangu, ninakusalimu sana. Mungu ametupa neema ya kukutana tena ili tuweze kuendelea kujifunza. Somo lililopita tuliangalia mambo ya kufanya, nifanye nini pale ninapokuwa nimepitia kwenye changamoto. Bwana asifiwe sana. Tuliangalia kwenye hiki kitabu cha Marko sura ya 4 kuanzia mstari wa 37 mpaka 39. Nataka nisome mstari wa 39. Akasema, akaamka akakemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa na shwari kuu. Bwana Yesu asifiwe. Tulisema unatakiwa, kitu cha kwanza, unatakiwa kuamka. Alipoamka akakemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza. Na alipoiambia ikanyamaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hawa walikuwa wanapita kwenye dhoruba wakati Yesu wako pamoja naye, kwa sababu hawakuwa wamemwamsha. Unaweza ukawa unapita kwenye changamoto, unaona uvuki kwenye hiyo changamoto, unajiuliza kwa nini nimekaa hapa? Yesu yupo lakini wewe hujamwamsha ukamkabidhi hiyo changamoto, maana ukaona kwamba unaweza kujipigania, labda unaweza kupona kwa sababu una fedha, unaenda hospitali, madaktari wapo. Lakini nataka nikwambie, unapokuwa kwenye changamoto, jiulize natokaje? Kitu cha kwanza ili nitoke, nijue tu kwamba mimi siwezi jambo lolote pasipo Mungu. Na kama siwezi jambo lolote pasipo Mungu, ninachotakiwa kufanya kama ambavyo wanafunzi walipomwamsha alipoamka. Kwa hiyo kwenye kitabu cha Zaburi 37 mstari wa 5 anasema, mkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini yeye atafanya. Mkabidhi Bwana njia zako, sio tu njia kwamba labda biashara, kazi na kitu chochote. Mkabidhi hata hiyo changamoto, kwa sababu pasipo yeye sisi hatuwezi jambo lolote. Na anasema tukisha mkabidhi naye atafanya. Tunaangalia kwenye kitabu cha Marko, walipomwamsha, alipoamka akakemea. Kwa hiyo naweza nikajikuta naangamia, napitia changamoto ngumu na Yesu ni naye, lakini sijamkabidhi. Usipomkabidhi kitu Mungu, yeye ajishughulishi nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Usipomkabidhi yeye ajishughulishi. Na nakwambia tukimkaribia naye anatukaribia. Ukiangalia kwenye kitabu cha Yakobo, tuangalie kitabu cha Yakobo, kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari kuanzia mstari wa 7. Yakobo sura ya 4 kuanzia mstari wa 7, neno la Mungu linasema, basi mtiini Bwana, mpingeni shetani naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu, mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Ili nikisha mkaribia Mungu naye Mungu ananikaribia mimi. Nisipomkabidhi Mungu jambo, Mungu ajihusishi nalo. Naweza nikajikuta, na Waswahili wanasema unakufa na tai shingoni. Hatutakiwi kufa na tai shingoni kwa sababu Yesu yupo. Kwa nini nibaki na mizigo na umia na mateso na machungu wakati Bwana Yesu yupo na ameshaachilia mwaliko, anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo. Kwa hiyo kama yeye ameachilia mwaliko kwamba njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, kazi yangu mimi ni moja tu, kumkabidhi Bwana hicho kitu ambacho nakipitia, kwa sababu pasipo kumkabidhi yeye sitaweza kutoka hapo. Mamlaka aliyonipa lazima niwe na nguvu zake, niwe na uweza wake, niwe na utisho wake, ndipo nitakapokemea vile vitu vikaweza kunyamaza.
Nisipambane kwa akili zangu, nisichukue hata kama ni kesi za ndoa nikaitisha vikao. Vikao haviwezi kurudisha amani ya ndoa wala haviwezi kurejesha furaha ya ndoa. Fimbo na viboko vilivyopitiliza haviwezi kusaidia kwamba mtoto habadilika, aache hiyo tabia aliyo nayo. Lazima nimkabidhi Bwana. Amesema tumkabidhi yeye naye atafanya. Mkabidhi Bwana hicho kitu ambacho naona kimekushinda. Mkabidhi, enda mbele za Mungu kwa toba, nenda mbele za Mungu kwa neno, nenda mbele za Mungu kwa sifa, nenda mbele za Mungu kwa sadaka. Mkabidhi Bwana hicho kitu naye Mungu atafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Angalia kitabu cha Marko sura ya 6. Angalia kitabu cha Marko sura ya 6 mstari wa 47. Kitabu cha Marko sura ya 6 mstari wa 47, neno la Mungu nasema, na kulipokuwa jioni, mashua ilikuwa katikati ya bahari, na yeye yu peke yake katika nchi kavu. Na yeye yu peke yake katika nchi kavu. Akawaona wakitaabika kwa kuvuta makasia, kwa maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata alipopata kama zamu ya saa 4 ya usiku, akawaendea akitembea juu ya bahari, akataka kuwapita. Nao walipomuona wakatembea juu ya bahari, walipomuona akitembea juu ya bahari, walidhani ya kuwa ni kivuli, wakapiga yowe, kwa kuwa wote walimuona wakafadhaika. Mara akasema nao akawaambia, changamkeni, ni mimi, msiogope. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema changamka, ni yeye, usiogope. Changamka. Walimuona yeye alikuwa kwenye nchi kavu. Hawa wako hapo wanahangaika kwa sababu ya ule upepo, wakivuta makasia, wako peke yao. Wakati Yesu yuko kule anaangalia, wakati Yesu yuko hapa na kuangalia, yuko pembeni, anasema nikaribie na mimi nitawakaribia. Anataka sisi twende kwake tumkaribie, tukishamkaribia, tukishamkabidhi, mkabidhi naye atafanya. Ukishamkaribia, anataka tuchangamke. Changamka, hilo jambo ambalo linakusumbua, mkabidhi yeye. Usipomkabidhi yeye atajishughulisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Usipomkabidhi hicho kitu ambacho kinakusumbua, usipomwambia Mungu ingilia afya yangu, utabaki hapa unahangaika na magonjwa na madawa kila siku hospitali. Usipomkabidhi Mungu hiyo ndoa, utabaki unasema mme wangu, mke wangu. Usipomkabidhi hao watoto, utabaki unasema watoto wa siku hizi, pasipo kujua kwamba wazazi wa siku hizi sisi hatuwakabidhi watoto kwa Mungu kwenye madhabahu yake. Mkabidhi kwa sadaka. Hazina ya mtu iliko ndiko na moyo wake utakapokuwa. Ukisha toa sadaka kumwambia Mungu, hao watoto ulinipa wewe, ndio uliyenipa mimi nikuzalia hao watoto na mimi nawarudisha. Mungu wewe ndio uliyenipa hii ndoa, nisibaki kuhangaika mimi, mkabidhi yeye. Bwana Yesu asifiwe. Usibaki kuhangaika. Akaona, akasema akawaona wako wanataabika, akawaona wako wanataabika, akawaona wako wanahangaika kwa habari ya makasia. Kuna vitu tunahangaika navyo, tunavutana navyo, tunaona havitokei, tunaona havibadiliki. Nataka nikwambie kitu kimoja, mkabidhi Bwana, mkaribishe yeye aingie. Ndio maana aliwaambia changamka. Bwana anatuambia changamka. Mwambie Mungu anasema tuchangamke. Anasema tuchangamke. Changamka kwenye ndoa, changamke. Mwambie Mungu mwambie jirani yako, mwambie rafiki yako, mwambie changamka. Unapomwona mtu anapitia shida, mwambie umemuita Bwana, mkabidhi Bwana naye atafanya. Hawa wamehangaika kuvuta makasia, wanahangaika kujitetea wenyewe. Hatutaweza kujiponya wenyewe, hatutaweza kujitetea wenyewe, hatutaweza kufanya jambo lolote pasipo Mungu. Natamani tena siku ya leo tumwambie Mungu, Baba tusamee kwa sababu tumejikuta tunapita kwenye changamoto. Hatuwazi kwamba tunatokaje, hatujui kwamba tunatokaje, tunaishia tu kuhangaika, kuteseka, kuumia, kunungunika. Wakati mwingine tunamkosea Mungu mpaka kwa manunguniko, baada hatujamkabidhi na bado tunaendelea kunungunika na tunaona kama Mungu hayupo. Wakati swala la kumkabidhi, swala la kujishughulisha ili Mungu ajishughulishe na mambo yangu inanitegemea mimi, nimemkabidhisha Mungu kwa kiwango gani au sijamkabidhi, nipo nahangaika kama ndugu zetu walivyokuwa wakihangaika kuvuta makasia wakati yeye peke yake yuko kwenye nchi kavu. Pendwa mtu wa Mungu, nataka nikwambie, hatutaweza kushinda jambo lolote pasipo Mungu. Lazima umkabidhi Mungu. Ni wapi, ni kitu gani ambacho kinatikiswa? Jukumu la kumleta Mungu kwenye maisha yako ni la kwako mwenyewe. Ahadi yoyote ya Mungu inatupa wewe, inakupa wewe, inanipa mimi kuwajibika. Lazima mimi niwajibike ili yeye apate kuingilia kati. Lazima nimwambie Mungu ingilia.
Ndio maana anasema uniombe nami nitakupa mataifa kwa urithi wako. Amesema ombeni nanyi mtapewa. Kwa hiyo lazima niombe, lazima nichukue hatua ya kumwambia Mungu ingilia jambo hili. Ananisubiri, anakusubiri umkabidhi hicho kitu ambacho unaona kinakusumbua. Anasubiri umkabidhi hiyo ndoa, umkabidhi hao watoto, mkabidhi hiyo biashara. Usibaki kusema uchumi umekuwa mgumu, biashara ngumu. Umeshamkabidhi, umempa, awe achukue hatimiliki ya hilo jambo ulilo nalo, achukue hatimiliki ya maisha yako, ya afya yako, ya watoto na elimu zao. Mkabidhi Bwana naye atafanya. Tuombe mtu wa Mungu. Baba wa mbinguni, mfalme, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa uaminifu wako. Asante kwa rehema zako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa namna ambavyo Mungu unajishughulisha na mambo yetu. Baba wa huruma, naomba toba, naomba rehema. Mahali ambapo tumekaa kuhangaika kwenye matatizo, tumeyatazama matatizo, tumebaki kuvuta na kuhangaika na vitu ambavyo vinatusumbua pasipo kukabidhi wewe. Kama ambavyo ulikuwa umesimama peke yako kwenye nchi kavu, hao wako wanahangaika na kuvuta makasia wakati umekuwa usiku sana. Baba ukawaambia changamkeni, changamkeni ni mimi Mungu. Kumbe huko mahali hapa hapa ambapo tunapokuwa tukitaabika, na wewe huko hapo na unatushangaa na unatusikitikia. Ndio maana ulisema tunamhuzunisha Roho Mtakatifu. Baba, tunakusihi katika jina la Yesu Kristo, tupe neema nyingine mpya tena ya kuweza kutambua ya kwamba katika jambo lolote inabidi tukukabidhi, maana umesema tukukabidhi njia zetu. Baba, tukukabidhi kila kitu cha kwetu, tukiweke mikononi mwako, ndipo tutakapoweza kuvuka na kuweza kutoka mahali tulipokwama tukawa salama, sawa sawa na kusudi lako e Bwana Mungu. Tunaomba neema yako ya kutusaidia. Roho Mtakatifu, tunaomba neema tena, tuvushe hapa, tusamee kwa sababu tulienda kwa akili zetu na tumejikuta tumekwama. Tunakusihi Roho Mtakatifu, wewe uliye msaada wetu, tusaidie tusiendelee kuangamia. Amen.